Ndugu zangu wapendwa katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtume. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goliama. Mimi ni kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, tunaendelea kumtafuta Mungu kwa toba na utakaso, tukijitakasa ndani ya mioyo yetu kuhakikisha tunapata kibali mbele za Bwana ili tuweze kuishi maisha yanayompendeza. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hata kama unadai umeokoka, hata kama unadai unanena kwa lugha, hata kama unadai wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, mzee wa kanisa au shemasi, hata kama wewe ni mtoaji sana wa sadaka, lakini Biblia inatuambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Jambo la kusikitisha, mtu ambaye unajitoa kwa ajili ya Mungu kama unavyojitoa, kama itaonekana kwa namna yoyote unaishi maisha ya utumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 17, neno la Mungu linasema katika Yohana 17 mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kutakaswa kwa neno la Mungu. Ni neno la Mungu linalopaswa kututakasa, kutufundisha, kutuelekeza jinsi ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa 5 nitasoma mpaka ule mstari wa 10 tuweze kupata faida. Biblia inasema, na hii ndiyo habari niliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Leo ndugu zangu wapendwa, leo tutaangalia kipengele cha mtumwa wa dhambi katika eneo la matendo. Ndugu zangu wapendwa, matendo yako yanaweza yakawa matendo yanayotokana na dhambi. Na ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 5:19 mpaka 21, Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mtumwa wa dhambi anaweza kuonekana kupitia matendo anayoyatenda. Ndugu zangu, mtumwa wa dhambi ni mtu ambaye matendo yake yanatumikia dhambi, yanatumikia uovu. Mtumwa wa dhambi, hata Mungu wake anamtendea matendo ya kuonyesha kiburi chake, anamtendea Mungu matendo mabaya. Na maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba kuna watu wanamchukia Mungu, kuna watu hawampendi Mwenyezi Mungu. Kitendo cha kuonyesha kwamba haumpendi Mungu, haumthamini, haumjali, ni kitendo cha wewe kumtendea matendo ya mwili. Unapofanya matendo ya mwili, unatenda matendo hayo kwa kutumia hekalu la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, matendo ya mwili yanahusisha mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama unamnyenyekea Roho Mtakatifu, huwezi kukubali kuchafua hekalu lake kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa wizi, kwa fitina, faraka, uzushi, ugomvi, usengenyaji, manung'uniko, uchu, wivu, uchoyo, ushoga, ulawiti, ugaidi, chafu, uchawi, ujambazi. Ndugu zangu, matendo ya mwili ni kuumiza hisia za Mungu unayempenda. Unapotenda matendo ya mwili, unahumiza hisia za Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anazo hisia na huumizwa na wale wanaotenda matendo ya mwili ya Wagalatia 5:19 hadi 21. Ndugu zangu wapendwa, mtumwa wa dhambi ukiacha kumtendea Mungu matendo mabaya ya mwili, mtumwa wa dhambi yeye mwenyewe anajitendea matendo mabaya, anajichora tatuu, anajitendea matendo mabaya ya kuonyesha hajipendi, hajithamini, hajijali, anajitendea matendo mabaya. Mimi sielewi wewe unayenisikiliza, huo mwili wako unautendea matendo gani? Mungu amekupa mwili, uutunze, uulinde na kuutetea. Unautendea matendo gani mwili wako yanayoonyesha wewe ni mwovu? Unautendea matendo gani mwili wako yanayoonyesha hauuthamini, haujali? Wako watu wanautendea mwili wao matendo machafu, na watu hawaogi. Mwili wako unatakiwa kusafishwa. Kama hauogi, ni ishara ya kwamba hauupendi, hauuthamini, haujali mwili wako. Kama unaukatakata mwili wako, unaukatakata, una fursa ya kulala mahala pazuri, hutaki kulala mahala pazuri. Ndugu zangu wapendwa, Mungu amekupa huo mwili, uishi nao hapa duniani kwa kuupenda, kuuthamini na kuujali. Usipoupenda, usipouthamini, usipoujali, mwili wako utakuangusha, kwa sababu utakufukuza ndani yake kabla ya wakati. Unatakiwa kuupumzisha mwili wako, unatakiwa kuulisha mwili wako, unatakiwa kuuvisha mwili wako, unatakiwa kuunywesha mwili wako. Lazima ufate mazingira yote ya kuzingatia chakula bora kama unaweza, cha kuzingatia lishe bora kama unaweza. Lazima ujifunze kutunza, kulinda na kuutetea mwili wako kama ishara ya kuonyesha unaupenda, unauthamini na kuujali. Sasa mtumwa wa dhambi anautendea matendo mabaya mwili wake, matendo ya kuonyesha haujali, hauthamini, haupendi. Kumbuka, mwili wako ni pamoja na kichwa, ni pamoja na viungo vyako, ni pamoja na miguu, ni pamoja na tumbo. Viungo vyako vya mwili unavitendea matendo gani kuonyesha unavipenda, unavithamini na kuvijali? Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kama hauupendi mwili wako, kama haujali, hauuthamini, nataka nikuhakikishie utakufa mapema. Utakufa kabla ya wakati, kwa sababu mwili wako utachoka. Mwili wako ukichoka, utaikaribisha kansa, utakaribisha BP, mwili wako utaita ugonjwa wa figo. Mara zote watu ambao hawaishi vizuri na miili yao, miili yao huchoka na utamani kutengana nao. Na mwili wako ukitamani kutengana na wewe, ukishindwa, ukiwa hauna nguvu, ni dhaifu, basi mwili wako utafuta mtu wa kumsaidia, mtu wa kuusaidia. Na ndio maana kuna miili hualika kansa ije imsaidie kutengana na mtu ufe. Mwili wako unaweza ukaalika magonjwa yaje kwa lengo tu la kutengana na wewe, ili mwili urudi mavumbini ukapumzike na Wewe urudi ulikotoka. Watu wengi wanafukuzwa ndani ya miili yao na miili yao kwa sababu hawajui jinsi ya kuishi na miili yao. Wanaitendea miili yao matendo ya kuonyesha hawaithamini, hawaijali, hawaipendi. Lakini mtumwa wa dhambi anaweza akaonekana kupitia matendo anayojitendea yeye mwenyewe, anayojitendea yeye mwenyewe, matendo ya kuonyesha hajithamini, hajijali, hajipendi. Acha matendo unayotendea mwili wako wewe mwenyewe. Unajua mtu anaweza akawa amevaa vizuri, lakini hajithamini, hajijali. Nafsi yako unaitendea matendo gani? Hautaki kuilisha nafsi yako kwa elimu, hutaki kujifunza mambo, hutaki elimu, mbishi, hutaki mafundisho, hutaki kusikiliza mahubiri. Mahubiri au mafundisho, elimu, hekima, maarifa, ufahamu ndio unaoweza kukufanya wewe uwe mtu bora. Kama hutaki elimu, kama hutaki mafundisho, kama hutaki mahubiri ya hekima, nataka nikuambie wazi, wewe na nafsi yako mtabaki kuwa wajinga na madhara yake yatakuwa kwako, na mwili wako utakuwa unabeba mzigo wa kuishi na mtu mjinga duniani. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mtumwa wa dhambi hata matendo anayowatendea Wakristo wenzie, anawatendea matendo Wakristo wenzie, matendo ya kuonyesha hawapendi, hawathamini, hawajali Wakristo wenzie. Yeye matendo ya mwili, chuki. Yeye ni mtu wa kueneza chuki kwa Wakristo, kueneza uadui, kueneza fitina, kueneza usengenyaji, kueneza faraka, kueneza uzushi, kueneza matusi. Unakuta mtu kazi yake ni kueneza uzinzi kwa Wakristo wenzie, anaeneza uasherati kwa Wakristo wenzie, ulevi kwa Wakristo wenzie, anaeneza migogoro. Unakuta mtu huyu ambaye ni mtumwa wa dhambi anaeneza matendo ya tamaa, tamaa za mwili, matendo ya uchoyo, matendo ya uchafu, matendo ya ujambazi, ya wizi. Watu wanaiba mpaka kanisani. Mtumwa wa dhambi anawatendea Wakristo wenzake matendo ya mwili, matendo ya fitina, matendo ya ukatili, ya ushoga, ya ulawiti, matendo ya uchu, matendo ya ugomvi, matendo ya kusingizia wengine, njama mbaya. Huyu ni mtumwa wa dhambi. Shetani amekamata matendo yake na anatumia matendo yake kueneza nguvu za giza katika maisha ya Wakristo. Ndugu zangu wapendwa, mtumwa wa dhambi pia anaweza akaonekana kupitia maisha yake na wenye dhambi wenzake. Mtumwa wa dhambi hana excuse ya wenye dhambi wenzie. Hata wenye dhambi wenzie anawatendea matendo ya chuki, ya fitina, ya faraka, ya usengenyaji, ya uadui, ya ukatili, ya ugomvi, ya manunguniko. Mtumwa wa dhambi matendo yake hawathamini, hawajali wala hawapendi hata watumwa wenzake wa dhambi. Mtumwa wa dhambi anaeneza nguvu za giza kupitia matendo anayoyatenda hata kwa watumwa wenzake wa dhambi. Lakini mtumwa wa dhambi, angalia matendo anayowatendea wale wanaompinga. Mtumwa wa dhambi yuko tayari kuua wanaompinga, yuko tayari kulipiza kisasi. Mtumwa wa dhambi kwa wale wanaompinga, wanaomfanyia uadui, na yeye anakuwa adui na anataka kuwaangamiza kabisa. Lakini mimi nasikitika ninapomuona Mkristo anadai ameokoka, au ni Mkristo Mkatoliki, Mluteli, Mwasemblis, Monenite, Moravian. Kristo, unawezaje kumtendea mwanadamu matendo ya kumuua, matendo ya kuua mwanadamu mwenzako?
Na kuna Wakristo wanadai wameokoka, lakini wanatoa mimba, wanaua viumbe vilivyo ndani ya matumbo yao. Hawa sehemu yao ni jehanamu moja kwa moja. Nataka nikuambie wazi, wewe ambaye unapuuza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ipo siku utajuta na kusaga meno. Matendo ambayo mtumwa wa dhambi anawatendea wale wanaompinga ni matendo ya chuki, ni matendo ya fitina, ni matendo ya faraka, ni matendo ya ugomvi, ni matendo ya ukatili, ni matendo ya mwili. Wagalatia 5:19 mpaka 21 anaipractice kila mahali. Lakini mtumwa wa dhambi, angalia maisha yake yeye na uumbaji wa Mungu. Ana chuki na fedha, ana chuki na madini, ana chuki na wanyama, ana chuki na ndege wa angani, ana chuki na malaika, ana chuki na misitu, ana chuki na bahari, mito, maziwa, viumbe wa baharini. Mtumwa wa dhambi ana chuki, ana fitina, ni mtu wa faraka, uadui mpaka na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hapendi uumbaji wa Mungu, hauthamini, haujali. Mimi huwa nashangaa mtumwa wa dhambi aliyeokoka au Mkristo wa kawaida, mtumwa wa dhambi, hata wanyama hawapendi, hawathamini, hawajali. Ana chuki na wanyama, ana uadui. Mimi huwa nashindwa kuelewa, ndugu zangu. Chukulia mfano, unapita barabarani, unamwona mnyama kama mbwa au nguruwe, mnyama tu, unaokota mawe, unaanza kumpiga. Una matatizo gani? Huyo mbwa amekufanyia nini? Mtumwa wa dhambi ni katili. Mtumwa wa dhambi ana chuki, ana uadui. Mtumwa wa dhambi anaishi maisha ya hofu, ya wasiwasi, ya mashaka, ya uoga, hajiamini. Ndugu zangu, nataka niwaambieni wazi, watu ambao ni watumwa wa dhambi kwenye eneo hili la matendo wana ushirika wa moja kwa moja na nguvu za giza, na ndio maana hata wanapolala, mambo wanaoyaota yanatokana na matendo ya mwili. Wataota uzinzi, wataota uasherati, wataota ulevi, wataota uchawi. Wanaota kulingana na matendo wanayoyatenda wakiwa macho. Ndugu zangu mnaonisikiliza, matendo unayoyatenda yanaonyesha unavutia ushirikiano kati yako wewe na nani. Matendo ya mwili wa Galatia 5:19 mpaka 21, unapoyatenda yanaonyesha unavutia ushirikiano wako na shetani, unavutia ushirikiano wako na uovu, unavutia ushirikiano wako na nguvu za giza. Kwa hiyo ukiwa na ushirika na nguvu za giza, hata ukilala, nguvu za giza zitaendelea kushirikiana na wewe kwa njia ya maono na ndoto. Biblia inasema wazi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mungu anataka kukuokoa wewe unayenisikiliza kutoka katika utumwa wa dhambi katika eneo la matendo yako. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29, Warumi 8:29, neno la Mungu linasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Biblia inatuambia kama unaamini wewe unayenisikiliza, kama unaamini Mungu alikujua tangu asili, na kama unaamini ya kwamba Mungu alikuchagua tangu asili, alikuwa na kusudi. Na kusudi la Mungu ambalo limetubeba Wakristo wote, wanadamu wote, kusudi la Mungu na maisha yetu ni moja tu. Mungu anasema, maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwanaye. Kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu ndiyo kusudi lililomfanya Mungu atuite katika Ukristo. Tunapaswa kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu. Sasa huyu mwana wa Mungu ambaye tunapaswa kufananishwa na mfano wake, yeye katika eneo la matendo, Yesu katika eneo la matendo, Yesu alikuwa na matendo ya upendo, matendo ya upendo, matendo ya upendo yaliyovutia ushirikiano wake na Roho Mtakatifu.
Mtu mwenye upendo huvutia Roho Mtakatifu kuja katika maisha yake, huvutia nguvu za Mungu. Mtu mwenye matendo ya upendo huvutia ushirikiano na Roho Mtakatifu anapokuwa ndotoni, anapokuwa kwenye maono, popote alipo, nguvu za Roho Mtakatifu humfuatilia. Hasa Yesu Kristo Bwana wetu, matendo yake aliyokuwa anamtendea Mungu yalikuwa ni matendo ya kumpenda Mungu. Na ndio maana alisema, mpendeni Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu wote, kwa akili zenu zote, kwa nguvu zenu zote. Hii ndiyo amri ya kwanza na ni muhimu. Ya pili ni sawa na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kumpenda Mungu ndiko kuliko kuwa maisha ya Yesu. Yesu alimpenda Mungu, alimthamini baba yake, alimjali, alimuhusudu. Na ndio maana matendo ya Yesu kwa baba yake yalikuwa ni matendo ya unyenyekevu. Alimnyenyekea baba yake. Biblia inatuambia alipoona ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Ndipo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina linalopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na duniani, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Yesu alimtendea Mungu Baba yake matendo ya kumpenda, ya kumthamini, matendo ya kumjali. Lakini yeye mwenyewe Yesu alijitendea matendo ya kujipenda. Yesu alijipenda, alijithamini, alijijali. Angalia mavazi yake, angalia jinsi alivyoishi Yesu. Alijipenda mwanaume yule, alijithamini, alijijali. Na ndio maana nguvu ya Mungu ilikuwa inavutiwa na yeye, kwa sababu mtu anayejipenda, anayejithamini na kujijali, nguvu za Mungu zinavutiwa na yeye. Lakini mtu ambaye hajipendi, hajithamini, hajijali, nguvu za giza zinavutiwa na yeye. Na ndio maana watu wengi wana mapepo. Kwa nini? Kwa sababu hawajipendi, hawajijali, hawajithamini. Huyu Yesu ambaye namhubiri, hata matendo aliyoutendea mwili wake wa damu na nyama. Ndugu zangu, Yesu aliutendea mwili wake wa damu na nyama matendo ya kuonyesha anavyoupenda, anavyouthamini, anavyoujali. Hajawahi kutumia vibaya kiungo chochote kile cha mwili wake. Yesu hajawahi kuwa mzinzi, hajawahi kuwa mwasherati. Yesu hajawahi kutumia mwili wake ambalo ulikuwa ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Hajawahi kumisuse any parts of his organ according to the scriptures. Ndugu zangu mnaonisikiliza, angalia matendo ambayo Yesu Kristo aliwatendea wafuasi wake. Aliwatendea matendo ya upendo, aliwalisha chakula, aliwapa mikate na samaki. Yesu matendo aliyowatendea wafuasi wake, kuna wakati aliwasaidia mpaka kulipa kodi. Hakuwa tu anawatumikisha wafuasi wake au watumishi wake, kama ambavyo tunaona watumishi wengi wanawatumikisha vijana makanisani, lakini hawawasaidii lolote. Fedha zote za kanisani wanazitumia kufanya mambo ya anasa, lakini hawawajali vijana wanaomtumikia Mungu ndani ya kanisa. Hawajali wanalala wapi, wanapata wapi nauli, wanakula nini, wanafanya kazi gani. That is none of their business. Lakini Yesu ni tofauti, mpaka kodi aliwalipia wanafunzi wake. Yesu alikuwa ni mtu wa tofauti. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, tunachopaswa kuelewa ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuwa hapa duniani, maisha yake yalikuwa ni ya mfano wa kuigwa. Aliwatendea wafuasi wake matendo ya kuonyesha anawapenda, anawathamini, anawajali. Hata wenye dhambi tunaona kabisa anakwenda kula nao, anakwenda kukaa nao, mpaka wale Mafarisayo waliokuwa wanajihesabia haki wakawa wanasema, huyu angelitoka kwa Mungu asingekula na wenye dhambi, asingekuwa na ushirika na wenye dhambi, kwa sababu wao walikuwa wanachukulia mtu aliyetoka kwa Mungu hapaswi kushirikiana na wenye dhambi. Lakini Yesu alileta habari ya upendo. Aliwapenda wenye dhambi, aliwathamini, aliwajali. Na ndio maana watu wengi wenye dhambi walimgeukia Mungu kwa toba na waliamua kumtumikia Mungu.
Makahaba waligeuka wakawa wafuasi wake, watoza ushuru wakageuka akina Mathayo, mpaka wametuandikia Injili. Watu walibadilika kwa sababu ya upendo ambao Yesu Kristo aliwaonyesha. Wenye dhambi Yesu aliwapenda, aliwathamini, aliwajali na alikuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili yao. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kitu cha ajabu tunachojifunza kwa Yesu, hata wale waliompinga, maadui zake waliokuwa wanatafuta uhai wake, Yesu aliwapenda, Yesu aliwathamini, Yesu aliwajali. Ninakumbuka siku moja makuhani, kuhani mkuu walituma watu kwenda kumkamata Yesu. Walipokuwa wameenda kumkamata Yesu, alipofika Yesu akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Petro alikuwa na upanga, akamkata sikio mtumishi wa kuhani mkuu, alimkata sikio. Lakini Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako halani. Mtu atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Akachukua sikio akalirudisha mahala pake kwa yule mtumwa wa kuhani mkuu, akapona. Unaona upendo huo? Watu wamekuja kwa mabaya dhidi yako, lakini bado unawapenda, bado unawathamini, bado unawajali. Huyu ndiye Yesu ambaye ndio msingi wetu wa Kristo, ambaye ndio chanzo chetu, ambaye ndiye kiini chetu, ambaye ndiye tunayepaswa kumfuata, ambaye ndiye tunapaswa kumuiga. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba maisha yangu yawe maisha ya kumfuata mwanao, maisha ya kuiga maisha ya upendo ya mwanao, ili niweze kuwa sababu ya watu wengi kukufuata wewe, Mungu wangu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hata msalabani kwa habari ya wenye dhambi alisema, Baba, uwasamehe, hawajui walitendalo. Upendo wa namna gani huu? Ni upendo wa namna gani ambao kuhani mkuu anauonyesha kwa watu wake ambao walikuwa wanamtenda mabaya, ambao walipanga njama za kumuua wakafanikiwa. Lakini Yesu anawaombea msamaha, anasema kuhani mkuu, Baba, uwasamehe, hawajui walitendalo. Ndugu zangu wapendwa, hata katika maisha yake ya matendo kwa uumbaji wake, Yesu aliutendea matendo ya upendo uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Aliwatendea matendo ya upendo malaika, ardhi, mito, vitu vya thamani, milima, bahari, kila kitu kilichoumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yesu alikitreat kwa upendo, kwa upendo. Sasa kama Yesu aliishi hivi, wewe unasemaje unayenisikiliza? Kama Yesu alimwazia Mungu baba yake mbinguni mawazo mema, kama Yesu Kristo alimtendea baba yake matendo mema, kwa nini wewe unamtendea Mungu mabaya? Kama Yesu alijitendea matendo ya upendo, kwa nini wewe unajitendea matendo mabaya? Kama Yesu aliutendea mwili wake matendo ya upendo, kwa nini wewe mwili wako na viungo vyako unavitendea mabaya? Kama Yesu wenye dhambi aliwatendea matendo ya upendo, kwa nini wewe unawatendea matendo mabaya wenye dhambi? Kama Yesu wafuasi wake ambao ni Wakristo aliwatendea matendo ya upendo, kwa nini wewe unawatendea matendo mabaya ya uovu wa Kristo wenzako? Kama Yesu maadui zake aliwatendea matendo ya upendo, ya kuwathamini, ya kuwajali, nani aliyekupa ruhusa ya kuwatendea matendo mabaya wale wanaokupinga, wale ambao ni maadui zako? Injili hiyo umehubiriwa na nani? Injili feki, injili ya uongo. Kama Yesu uumbaji wa Mungu baba yake aliutendea matendo ya kuuthamini, ya kuujali, ya kuupenda, kwa nini wewe viumbe vya Mwenyezi Mungu, kwa nini uumbaji wa Mungu wewe unautendea matendo ya kuonyesha huupendi, haujali, hauuthamini? Sasa kama unajua unaishi maisha haya kinyume na maisha ambayo Yesu Kristo aliyaishi, unayo fursa siku ya leo, fursa ya kutubu, fursa ya kufanya toba na utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Bwana akusamehe. Hapo ulipo piga magoti, fanya unyenyekevu, mwambie Mungu akusamehe. Sasa nitakuongoza kwenye ibada hii ya toba. Sema: Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo, nimesikia neno lako. Baba, ninaomba msamaha kwa maisha yangu yasiyo sahihi. Ninaomba unisamehe kwa kukutendea matendo mabaya. Mungu, ninakuomba unisamehe. Ninakuomba unisamehe Baba, kwa mimi mwenyewe kujitendea matendo mabaya. Ninaomba toba, ninaomba msamaha. Baba Mungu, ninaomba msamaha hata kwa kuutendea mwili wangu matendo mabaya ya uovu. Baba Mungu, naomba unitakase na kunisamehe. Ninatubia dhambi hizo na niko tayari kubadilika. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba toba kwa matendo mabaya ninayowatendea Wakristo wenzangu. Naomba Mungu nisamehe na unibadilishe. Nisamehe kwa matendo yote ninayowatendea Wakristo wenzangu, ni makosa na kiri. Baba, naomba msamaha. Na ninaomba msamaha Mungu wangu kwa matendo mabaya ninayowatendea wenye dhambi, wasio wa Kristo, wasio okoka. Na kuomba Mungu unisamehe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe kwa dhambi zote ninazozitenda kwa maadui zangu. Nisamehe kwa matendo mabaya ninayowatendea wale wanaonipinga, wale ambao ni maadui zangu, jinsi ninavyowatelekeza, jinsi ninavyowafukuza katika maisha yangu, jinsi ninavyokuwa mkatili kwao na kujiona mimi ni wa thamani. Baba, naomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unipe mwanzo mpya. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe hata jinsi ninavyotendea uumbaji wako. Unisamehe jinsi ninavyotendea mabaya wanyama. Unisamehe ninavyowatendea ndege wa angani mabaya. Unisamehe ninavyotendea ardhi matendo mabaya. Unisamehe ninavyowatendea malaika zako matendo mabaya kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, ninaomba unisamehe kwa matendo mabaya ninayotendea bahari, mito, maziwa na maji. Baba, unisamehe kwa matendo mabaya ninayotendea uumbaji wako ulioko baharini au kwenye mito au kwenye mifereji au kwenye maziwa. Baba Mungu, naomba unisamehe kwa matendo ninayotendea misitu na uumbaji wako wa asili. Mungu, naomba msamaha kwa matendo yoyote ninayotendea uumbaji wako kwa ujumla. Na kuomba Baba unisamehe, unitakase na unifanye kuwa mwanao tena. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kama umefanya huduma hii ya upatanisho pamoja na mimi, nataka nikuhakikishie kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na kutangazia ya kwamba Mungu amekusamehe, kwa sababu ninaamini hapo ulipo Mungu amekusikia, na kwa sababu Mungu anafurahia mwenye dhambi mmoja anapotubu, toba yako Bwana ameipokea. Sasa naomba nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namwombea baba huyu, dada huyu, mama huyu, kaka huyu, mtoto huyu ambaye kwa unyenyekevu ameomba sala ya toba na utakaso mbele zako. Namwombea uzima, namwombea nguvu ya uzima na mamlaka ya uzima katika maisha yake. Baba, naomba umrudie, naomba ujipatanishe naye, naomba umpe mwanzo mpya. Baba, nakuomba msamehe dhambi zote ambazo amekuwa akikutenda kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu, namwombea rehema, naomba umpe mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, na kuomba ushuke mahali alipo, rika raba saka paraboshia roko shinda raba saka paraboshia, shuka pale alipo, safisha moyo wake kwa damu ya Yesu, safisha mawazo yake, mtazamo, maneno, matendo, safisha mwonekano wake, mahusiano yake, maamuzi na misimamo yake. Kuanzia leo Baba, ukamfanye kuwa kiumbe kipya, ya kale yapite, tazama yawe mapya. Baba Mungu, nasema asante kwa neno lako la uzima ambalo unanipa niweze kuzungumza na watoto wako. Naomba Baba, kila atakayesikiliza ujumbe huu, Mungu, roho ya upatanisho kati yako wewe na yeye ikafanye kazi, akapatana na wewe, na kuanzia sasa ushirika wake na Roho Mtakatifu ukapate kuimarika. Mungu wangu, nasema asante kwa neno hili, kwa sababu wewe ni Mungu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Leo tumejifunza mtumwa wa dhambi jinsi anavyotumikishwa na dhambi kwenye matendo. Tazama matendo yako, usirudi dhambini, nenda usitende dhambi tena katika jina la Yesu.